إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim. Thumma as-salatu was-salam ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na furaha kuweza kupata fursa ya kuongea na waumini katika jiji letu la Mwanza, katika Masjid Taqwa, katika Masjid Al-Huda, katika siku hii ya leo.
Masjid Huda.
Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kikao chetu hichi, hiyo ni sababu ya kutusamehe makosa yetu, na vile vile Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kutukunjulia maisha yetu, na Mwenyezi Mungu ajalie kikao chetu ni kikao cha kutengeneza afya zetu.
Allahumma Allahumma
Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye atakuwa pamoja na sisi hapa kwenye kikao hichi, Mwenyezi Mungu asimnyime ujira huu.
Allahumma.
Watukufu wa Islam, ni fursa kubwa kwa kutoka Tanga mpaka kufika hapa, sio masafa machache, mbali. Na ukiwa na lengo la dini hasa unajifunza mengi katika safari unayotembea, mengi. Ndani ya jiji la Mwanza tangu nilipoingia mpaka leo nimejifunza mengi sana. Na leo anwani ambayo napenda kuizungumza hasa ni anwani inawezekana tumebahatika sisi Masjidu Al-Huda kwa anwani hii, kwa sababu kiupande wangu ni anwani moja nzito mno, kwa sababu inaleta utofauti katika baadhi ya watu kwenye ufahamu. Anwani yetu ni Al-Hadhara afdal wasila lida'wa ila Allah azza wa jalla. Maendeleo ni njia nzuri ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu. Kuna watu wengine hawakuoni kama wewe uko umeshika kitu cha kweli mpaka aone maendeleo yako. Akikuona dhaifu, akikuona hauna unachomiliki, huwa anashangaa ni dini vipi ya kweli alafu wewe uko nyuma. Kuna baadhi ya watu wamelinganiwa kwa kuona maendeleo ya umma wa Kiislamu. Na leo katika zama zetu hata sisi wenyewe pia tuna tasawur, ili uwe Muislamu uwe mcha Mungu mpaka uwe maskini. Kuna tasawur hata ukiwa shekhe, ukiwa una mali pia unaonekana imani huna. Kuwa unamiliki tu basi unaonekana wewe ni mtu wa kidunia. Tusahau katika dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Anas katika dua ambayo Mtume alikuwa akipenda sana kuisoma, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar. Akiomba hasana ya dunia na akiomba hasana ya akhirah. Kwa hiyo maendeleo ni chachu ya dawa. Wakati mwingine kuna watu wengine hawaelewi kwa lugha ya ndimi, wanaelewa lugha ya vitendo. Umefanya maendeleo gani? Kuna harakati gani? Kuna kitu gani wanakiona? Na mimi napenda katika muhadhara huu, jambo la mwanzo niondoshe huu ufahamu, alafu tuingie tuone baadhi ya watu ambao waliingia kwenye Uislamu baada ya kuona maendeleo ya umma wa Kiislamu. Hivi mnajua watukufu wa Uislamu, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam aliposema kwamba kuna, alipotaja masahabi hadithi yasema Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali ibn Abi Talib fil janna, Zubair ibn Awam fil janna, Sa'd ibn Abi Waqas fil janna, Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nawfal fil janna, wa Talha bin Ubaidillah fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, na Zubair na afwa na Talha bin Ubaid. Akataja 10 hao Talha bin Ubaidillah fil janna, akataja masahaba 10 ambao ni wa peponi.
Sita walikuwa ni matajiri. Sita walikuwa ni matajiri. Tena matajiri, kuna wengine mpaka leo benki inasoma majina yao. Moja wapo na Uthman bin Affan. Uthman bin Affan rasilimali yake mpaka leo yani imekuzwa, vile vitu vikaendelezwa, mashamba yakajengwa, majumba yanasoma kwenye akaunti yake jina la Uthman bin Affan, inaingizwa kwenye misaada ya jamii na mengine kuendeleza mali mpaka leo Uthman bin Affan. Na hii ni kwa sababu ya dua Mtume wa barakallahu laka fi malika, Mwenyezi Mungu akubariki kwenye mali yako. Allah akabariki akaeka miujiza. Nasema mpaka leo kwa wale ambao wanajua historia ya majumba ya Uthman bin Affan ambayo yako kando kando ya Baitullah al-Haram. Kwa maana hiyo, kumiliki hela na kuwa na miundombinu, kuwa na misikiti mizuri, kuwa na shule za maana ni afdal wasila lidawa ila Allah azza wa jalla. Wallahi nisameheni utukufu wa mashehe zangu pamoja na waumini wa hii maudhui ni pana hata kuliko sisi wenyewe. Wallahi ni pana hata kuliko sisi wenyewe. Kuna tasawur sio kama imeanza leo, imeanza mbali. Walikuja watu watatu wakawakanua ile takashuf, zuhud ani dunia, kuachana na dunia. Wakaona mtu kama kushika dunia ni kufuru. Walipokwenda kuuliza ibada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakaambiwa kana ya yusalli wa yanam wa yaakulu laham wa yatazawwaju nisa. Wakasema Mtume Mwenyezi Mungu amesamehewa madhambi yake yaliyopita na yatakayokuja. Je, sisi? Wakatoka, qala ahadun amma ana la atazawwaju nisa, mimi sioni. Akaona kujinyima starehe za kidunia kama ndio ibada kubwa. Waqala ahadun amma ana fala anam, mimi sitolala al-layl. Waqala al-akhar amma ana la akulu laham, mimi nasema mimi sitokula nyama, sitokula nyama. Ghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi hadhihi al-mafahim, Mtume alichukizwa na ufahamu huu, ufahamu ambao hukuwa sahihi. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaja akapanda kwenye mimbari akasema, ma balu rijali yaquluna kadha wa kadha inni la atqakum wa akhshakum billah. Vipi watu wanasema kadha na kadha, mimi ndiyo mcha Mungu wenu na ndiye ninamhofu Mwenyezi Mungu kikweli kuliko nyinyi, lakini ana usalli wa anam, nasali na nalala, wa aidan wa akulu lahm, nakula nyama, wa atazawwaju nisa, na naoa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakiacha mwenendo wangu sio katika mimi. Kwa maana ufahamu huu ulitoka mbali, kwamba mtu aachane na dunia, aachane na dunia, awe maladha yake ni upande wa akhira peke yake. Na zikachukuliwa baadhi ya hadithi mbalimbali zikajenga ufahamu huo. Mojawapo, ad-dunya mal'un mal'un ma fiha illa dhikrullah, dunia imelaniwa vilivyopo. Allah katuleta duniani. Duniani watakiwa uishi vizuri, ujipinde, na isiwe ni sababu kuiacha dunia kwa ajili ya akhira, wala kuiacha akhira kwa ajili ya dunia. Muumini atakiwa awe na tawazun duniani, na tawazun ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Watukufu wa Islam, anakuja sahaba ambaye, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna na'lahu hasana wa thawbahu hasana. Mtume wa Mwenyezi Mungu, mtu anapenda avae kiatu kizuri, anapenda kuvaa vizuri. Je, hii ni nini? Sio kibri? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamal. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vitu vizuri. Al-kibru batrul haqqi wa ghamtu an-nas. Kibri ni kuwadharau watu na kuikataa haki. Lakini kuvaa vizuri, kula vizuri sio katika kibri. Watukufu wa Islamu, hii maudhu mpaka nikaitoa inawezekana na munasaba. Nikiwa katika lugha na ndugu zangu vijana, wakati mwingine wakawa wanaona kwamba ili uwe mcha Mungu usiwe na hela. Hiyo wakati wote walialia basi wewe ndio ni mcha Mungu. Lakini kiuhalisia sio hivyo.
Ashabu alqanatir almuqantara walikuwa wakizimiliki. Siku moja aliletewa hela tabi'i, huyu katika matabi wakubwa, na anamsema Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake Siyar Alami Nubala, ni tabi alikuwa na sifa ya kipekee, mimi sijaisoma kwa mtu mwingine zaidi yake. Katika baadhi ya sifa zake asema, ma adhana muadhdhinu mundu 30 sana illa wa ana fil masjid. Muadhini hajaadhini miaka 30 isipokuwa akija kusema Allahu Akbar Allahu Akbar, anakuta mimi nishamtangulia msikitini miaka 30. Akiadhini nakuta mimi kwa msikitini. Bali Imamu Dhahabi akaenda katika riwaya nyingine akasema yeye mwenyewe miaka 40 sijakosa takbira ya mwanzo na imamu. Akisema Allahu Akbar, niko nyuma yake. Miaka 40 sijakosa takbira ya imamu nyuma, ambayo wallahi wallahi sio jambo dogo. Sio siku 40, wewe jaribu mwezi mmoja tu uone. Sio mwezi mmoja, jaribu wiki. Kuna kipindi ilikuwa mtu akichelewa sala alikuwa anyolewa kipara. Umar ibn Abdul Aziz alinyolewa kipara kwa sababu sala ya imekimiwa na yeye ameletwa kwa shekhe wake amsomeshe. Shekhe atoa salamu, amuona analipa rakaa mbili. Ilikuwa sala ya asiri au sala ya dhuhuri. Kaambia ulikuwa wapi? Asema nimeoga, nitafuta kichana niweke nywele vizuri, nikawa nimechelewa. Kaambia kwa leo umecheleweshwa na swala kwa sababu ya nywele. Kaandika barua, kaituma Misri. Baba yuko Misri, ni mtawala, alikuwa ni mkuu wa mkoa. Bwana mwanao kachelewa swala kwa sababu ya nywele. Kaandika barua, akarudisha ile ile karatasi, ambia kama achelewa swala kwa sababu ya nywele, mnyweni upara. Mimi mara nyingi nafanya taaliki, kama ingekuwa watu wachelewa alafu wanyolewa upara, ingekuwa sote tuna upara, na wengine hata hizo ngozi ingekuwa zimechunwa. Sasa huyu tabi anayezungumzwa ambaye hachelewi swala miaka 40, miaka 30, mwadhini anakuja kumkuta msikitini, aliletewa hela, akawa anazishikashika huku anacheka, huku akasema lau tusingemiliki hizi watu wangetuchezea. Shikashika hela huku achekacheka, akasema ingekuwa hatuna hizi tungechezewa sisi. Na ni kweli, kwa sababu binti yake alitakiwa na mtoto wa mtawala. Akasema mtoto wangu siwezi kumpa yule. Akamuozesha mwanafunzi wake maskini Abu Wida. Mtoto wa Said anatakiwa aolewe na mtoto wa Muawiya bin Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya. Muawiya ibn Sufyan bin Abi Sufyan ambaye ni mtawala kipindi hicho daula Umawiya. Ingekuwa ni jepesi, lakini kwa sababu ameangalia dini ya mtoto wake na kwamba ni hela anazo, akasema kama ingekuwa sina ningechezea. Watukufu Waislamu, tuna haja kubwa.
Allahu Akbar.
Sijaona katika baadhi ya wasila nzuri ya kuweza kuwalingania watu wengine kama kuwaonesha maendeleo ya umma wa Kiislamu. Tusibaki kuzungumza tulikuwa hivi, tulikuwa kadha. Tutakiwa tukiingia eneo tuingie kwa nguvu. Mimi inawezekana nikiingia nakuwa ni mdadisi sana. Hata shekhe wangu nimemuuliza hapa, hii shule pia ni ya kwetu hapa, kuna na msikiti mwaongeza nini na yani haya ni moja katika maendeleo makubwa. Utakuta wakati mwingine Waislamu wachukua kijisikiti kijieneo kidogo, alafu kina ugomvi kama nini. Hicho chenyewe ni kidogo, ukifanya huku na huku washika, alafu wenyewe pia wana ugomvi. Maendeleo yatakwenda wapi? Mtaweza kumlingania nani? Unajua Makuraish walisema lau kana khairan masabaquna ilayhi, kama hii ni khairi wasingetangulia watu madhalili hapa. Yaani kuna vipimo vya watu wengine wanaangalia unamiliki nini, watu gani uliokuwa nao. Kwa hiyo tukufu Uislamu, tuna haja kubwa sana kuangalia maendeleo yetu ni katika wasila mzuri wa dawa ila Allah azza wa jalla. Siku moja Muawiya bin Abi Sufyan akiwa Sham. Muawiya bin Abi Sufyan alipokuwa Sham alikuwa anavaa nguo za fahari sana. Yaani anavaa nguo za ghali. Mpaka Umar al-Khattab ilikuwa akija sema mtoto wa Fursi huyo aja. Ilikuwa hapendi mavazi haya. Yaani mavazi ya gharama kubwa. Kwa nini? Muawiya akamwambia Amiri al-Mu'minin, nisamehe, kule niliko kule Watu hawajui isipokuwa lugha ya maendeleo. Kiongozi avae nguo za kutisha na nini hivi, ndio namna hii.
Allahu
Huku Madina watu wamemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu, wanajua mazingira haya. Kwa hiyo yani hata ukivaa nguo ya kawaida haina shida, lakini kule niliko lazima nitumie lugha hii.
Allahu akbar.
Akamwambia kama umeidanganya basi unajua kudanganya, nenda kavaa. Kuna maeneo yana lugha yake, na kipindi chetu hii ndiyo lugha yake. Hakika mimi kuna kipindi, mambo mengine sipendi kuyasema, lakini nasema kwa mazingatio hakika, sababu nitakwenda kuyasema wapi na ni mazingatio nimeyapata. Mimi nimemaliza masomo, nimemaliza digrii ya pili Sudan. Digrii ya pili sio elimu ndogo, la si yaman ukiambatana na kozi nyingi ambazo umezifanya, nyingine sio takhasusi yako, mikutano mbalimbali ambayo umekwenda. Lakini usafiri wangu ulikuwa nikialikwa kwenye muhadhara nakuja na basikeli. Ni jambo liliniuma sana. Na liliniuma sio kwa ajili yangu mimi, ilikuwa kuna watu nawaogopea. Ilikuwa naogopea kizazi kile cha watoto watoto wa. Ukiangalia shekhi mkubwa, elimu yake imefikia kule, elimu ya dini, alafu anakuja na basikeli. Kwa leo mimi kama nikifika kule nitakuwa vile, nisije nikawaogopesha watoto. Mimi mwenyewe sina shida. Riziki kisma Allah ndo mgavi. Lakini nilikuwa naangalia kizazi, wallahi nilikuwa naangalia kizazi. Hata kuna siku nimealikwa nikapiga mwendo wangu na basikeli vu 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 mpaka nimefika sehemu. Nasema nikiingia na jasho hivi nitatoa risala moja ngumu sana kwa wale kwa msikiti umejaa. Ilibidi nitafute sehemu kando penye mti nipumzike. Ngoja mwanachuoni ukiwa na elimu unaongeza maarifa makubwa, hata babu yako inawezekana sio kuwa nayo. Sikuweza kutoka katika hali kama hiyo. Yaani mpaka aliyekuja kutoa gari akampa hii shekhe atembelee na ni ya kwake. Hakika yani ilikuwa inawezekana ni dua ambayo nilimuomba Mwenyezi Mungu siku ile, lakini kwa sikujiombea mimi, nilikuwa na watu nawaogopea. Ukiwa chini, Waislamu tukiwa chini, tuna baadhi ya vitu tunavizuia badala ya kuwalingania watu waingie katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo kupanga mikakati ya kiuchumi, kupanga vitu gani, haya ni mambo ambayo Muislamu atakiwa yaendee mbio. Watukufu Waislamu, mimi katika jambo ambalo nalolitazama kuna haja ya tasawur. Kuna mmoja katika wanawachuoni anaitwa Sufyan ath-Thauri. Sufyan ath-Thauri ni katika wanawachuoni wakubwa sana. Siku hiyo wanakwenda zao haji. Sufyan alikuwa ni mlaji, anajua kula. Ameandaliwa kuku nini hivi kadha. Sasa vile wakati anakula, kuna bwana mmoja yule anafungua fungua mapotipoti yale ya mavyakula, manyama, akaangalia akajifanya ni mcha Mungu sana, akakaa mbali, akasema hivi ni kila sitoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni vikubwa kuliko yani ni vyakula vya sio sisi yani. Akaenda kakaa kando, akawa ana maji ya kunywa na vitu vyake alivyokuwa navyo. Sufyan Thauri akapiga nyama ya kuku pale, akapiga na vitu gani, kumaliza akanywa maji, kisha akamwambia njoo. Njoo. Hivi wewe hayo maji uliyokunywa kule unaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu? Kule ukapitisha taratibu mpaka yakafika ikakukata kiu. Unaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu? Niambie, unaweza kushukuru? Hivi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwa anavyokula, anavyoishi, wewe wataka kujifanya ni mcha Mungu zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akapewa darsa kisha akaondoka, akamwambia basi nimewadiriki wacha Mungu walikuwa wanakula vizuri kama Imam Malik. Imam Malik rahmatullah alayhi alikuwa akikaa akivaa, ilikuwa anavaa nguo za ghali, asema anafanya hivi kutukuza elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipendeze, una elimu umevaa nguo ya ovyo ovyo. Alikuwa anapenda kuvaa nguo za ghali, na ilikuwa akijipaka manukato, yani mpaka alikuwa akikaa ashachana nywele vizuri, amejifukiza udi vizuri, alafu ndio akae aanze qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema haiba lililm, napenda kufanya elimu iwe na haiba. Sisi mara nyingi tunapendelea kwamba tukiona vitu yani kimebebwa na Uislamu basi kiwe hakina mikakati, hakina mipangilio, chajiendea endea tu, Alafu ukimwambia mtu chaenda kimungu Mungu, chaenda kimungu Mungu vipi? Yaani jambo likiwa la kwenda vibaya vibaya ndio mamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la Mwenyezi Mungu aliende ovyo ovyo. Ya vipi mambo yako? Ah, yaenda kimungu Mungu. Mambo ya Mungu Mungu vipi? Haya mambo yako yaenda kivyako vyako. Jambo ukimkabidhi Allah anatakiwa liende vizuri. Watukufu wa Uislamu, ngoja mimi niwape kisa cha Nabii Suleiman na yule mwanamke Balqis. Balqis alislimu alipoona maendeleo ya Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa na maendeleo sio ya kawaida. Azungumza na wanyama, atoa barua zinapelekwa na Hudhud. Hudhud alikata masafa ya kilomita 2000 kutoka Sham akielekea Yaman, kwenda kurudi 4000, kwenda kurudi 8000. Hudhud alikata masafa ya kilomita 8000 akitumwa. Mara kwanza alikwenda peke yake akarudi, mara pili ndio akapewa ujumbe yale aliyoyaona. Kwa kuwa ni mnyama mdogo, ndege mdogo, Hudhud ni ndege mdogo sana. Lakini angalia alipokuja hivi, inni wajadtu imra'atan tamlikuhu wa utiyati min kulli shay walaha arshun adhim. Ndege, yani yale maendeleo alikuja kuyakuta, akakuta Nabii Allah Suleiman ukimtajia maendeleo ya huko atapenda tu ajue kuna nini huko. Napenda. Unajua hata sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tunapenda maendeleo sana. Mimi nilipokuwa mdogo hata nilikuwa nikiona nyumbani watu wampika vyakula vya ovyo ovyo, si miogo, si mara watu wampika uji. Sasa mimi nikioa bwana, pika chapati, chai za maziwa, pilau. Kuna mzee mmoja yuko karibu na mimi akanibinya mdomo, msione kama tupenda sisi. Msione kama tupenda. Yaani wakati tunakuwa tunapenda maendeleo. Hata mimi siku moja nimepita na mwanangu mmoja mdogo tu, nyumba ya ghorofa, hoteli kubwa pale mjini Tanga. Ananiambia, baba, nyumba kama hii hapa shilingi ngapi? Nyumba kama hii shilingi ngapi? Tulikuwa tunapenda maendeleo, lakini kila tukikua kuna watu wanatuzuia, wanatupa ufahamu tofauti. Ufahamu tofauti unatujengea sisi hata kule kujituma kutafuta, hata kama sio kitu binafsi, kitu cha umma wa Kiislamu. Yaani kitu cha umma wa Kiislamu wewe unatengeza kitu, yani kama vile ni ishara ya mtu akiona juu hapa Uislamu umeingia. Vijisikiti vidogo vimechakaa, ndani havina maendeleo. Yaani hapana bwana, hapana. Hapana. Huu sio Uislamu. Hudhud anamwambia Nabii Suleiman, inni wajadtu imra'atan tamliku, nimekuta mwanamke ndio mfalme wao. Alafu wa utiyati min kulli shay, nimekuta kapewa kila kitu, kila kitu anacho. Alafu walaha arshun adhim, ana kiti kizuri kuliko chako. Alitaka amwenue pale. Walaha arshun adhim, ilikuwa hakuna haja mtajie kiti cha enzi, lakini alimtajia akimwashiria hata hicho cha kwako akiingia. Hapa Nabii wa Suleiman akaona huyu mtu lazima nimlinganie. Amwambia peleka ujumbe. Ujumbe peke yake, surprise ya ajabu, umekuja na ndege. Ya ayuha almala inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ya ayuha almala, watu wangu, inni ulqiya ilayya kitabun karim, nimetupiwa kitabu kitukufu. Innahu min Sulaiman, chatoka kwa Nabii Allah Sulaiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wakati huo Yaman jamani, wakati huo Yaman inahesabika wewe ni mshamba kama hujafika. Dunia ilikuwa inahesabika kama vile maendeleo yote yako huko. Sababu Mwenyezi Mungu asema walaqad kana lisabai fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Ilikuwa mji wa Sanaa Yaman ilikuwa ni aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulikuwa na mashamba makubwa ambayo yanalisha, tutasema Makka, ukisikia watu wamekwenda rihla tashitai wa sayf, walikuwa wameelekea huko.
Jannatani an yamini wa shimali, kisha Allah amekulu min rizqi rabbikum washkuru la, kuleni riziki ya Mola wenu na mumshukuru. Baldatun tayyiba, mji mzuri, wa rabbun ghafur. Walipofanya kufuru zao ndio Mwenyezi Mungu akawabadilishia, lakini aliwapa maendeleo makubwa. Huyu mwanamke akawaambia watu wake kwamba mnasemaje? Akasema nahnu uluquwatun wa libasin shadid wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin, yani sisi tuna nguvu, tuna uwezo mkubwa wa vita, wasemaje? Akasema hapana, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, watawala wakiingia tafanya ufisadi, waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Anasema mwanamke alikuwa na upeo mkubwa wa akili, bali mpaka baadhi ya ulama wanasema hakuwa binadamu, alikuwa jini. Balqis hakuwa binadamu, uwezo wake mkubwa mpaka Mwenyezi Mungu anamsadikisha, wakadhalika, hivyo ulivyosema ndivyo atakavyofanya, kadhalika yafalu. Lakini acha nimtumie zawadi, nimwangalie hizi zawadi za kipekee za kiaina, najua yeye hana, kapelekewa na Nabii Suleiman. Watu wanaoonyeshana maendeleo, sio kama uonyeshe una kitu, una kitu. Hivi mnajua sisi tupo ulimwengu wangapi? Unajua mnaweza kama mpo katika ulimwengu wangapi kama vile nchi, alafu mnaweza kama ulimwengu wangapi kama dini, alafu mnakuwa kama ulimwengu wangapi kama wewe. Unajua kuna baadhi ya watu sasa bado wanaishi 1900 1930 na ngapi? Yaani sasa hivi huu elfu ngapi 2022 wao wanauhesabu tu, lakini hawauishi. Yaani wewe unauhesabu, lakini maisha yako upo nyuma sana miaka 20, 50, au sio kweli?
Haswa.
Au tuishi hivi kweli ndio tuishi mwaka huu ukilingania na watu wengine?
Haswa.
Si tuhesabu. Wale maendeleo ni chachu ya dawa. Wakati mwingine mtu akikuona, mtu anakuja kwa Malik, anakuja kukuta vile alivyovaa, mwenye anapenda mtoto anapenda kusoma, lakini hata anakuja kuuliza ana heshima na dini. Qala atumidunani bimali, nataka kunidanganya kwa mali, fama atani Allahu khair mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Nataka kudanganya kwa mali, Allah alionipa ni kubwa kuliko mlopewa nyinyi, bali ni kwa zawadi zenu mnasikia raha sana. Irji ilayhi, rudisha hizo takataka zenu, takuletea jeshi la qibala lakum biha, takuleteeni jeshi ambalo hamtoliweza. Mwanamke alipoona maendeleo yake aliyopeleka yamerudishwa, ona huyu hamwezi, hana lugha,
Allahu Akbar.
hana lugha. Mimi najua ningeletewa mimi ningechukua. Siwezi wangu. Jamaa akatupenda huyu kweli, angalia. Na barua nzito ya makaratasi mawili matatu mpaka 7 ya kumshikia shukurani. Mwenyezi Mungu kidogo mshukuru. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu shukurani za mtu zinakuwa makaratasi 7. Mwenyezi Mungu mstari mmoja. Lakini nimerudisha, takuletea jeshi ambalo wewe huwezi. Alipojiandaa kule anakuja Nabii Allah Suleiman anamuonyesha miujiza yake na maendeleo yake aliyokuwa nayo. Anakaa kwenye kikao sema yatini bi arshi ya kabla yatuni muslim. Nataka niletee kile kiti. Nataka hicho kiti kilichotajwa aje akikute hapo. Yeye kakiweka kwenye ulinzi huko lakini aje akikute hapo. Dawa surprise za kuonyesha maendeleo. Yule atakuja kuona. Unajua kuna watu jamani, upeo wao wa akili kuna vitu mpaka waone. Mimi nitakupeni mfano. Khalid ibn Walid alichelewa kusilimu. Lakini aliposlimu aulizwa na Mtume Khalid, kitu gani kimekufanya mpaka ukachelewa? Akili yako na uwezo wako wa mawazo ilikuwa usichelewe kuingia kwenye Uislamu. Khalid kachelewa sana, karibu na Fath Makkah. Khalid asema mimi Afrika ni mtume wa Mwenyezi Mungu mapema sana. Kwa nini? Mikakati na mipangilio ya kivita. Khalid ni shujaa. Kwa kuna vitu aliviona vya mipangilio ya kiushujaa ambayo sio ya kibinadamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wale kuna watu watakiwa walinganiwe kwa nafasi zao vile walivyo. Khalid alipoingia kwenye sulhu Hudaybiyah, wale wakafanya hivi, watu wanasali, akasema wakisali la wakifanya tena kama vile sala yao nenda waua. Akuta swala la asili watu wanasali salatu al-khawf, wale wanaswali wale wanalinda. Huyu mtu ni mtu gani? Kila ninapotafuta mwanya wa kumshambulia nakuta ashamtangulia kimawazo. Sio mtu wa kawaida.
Allahu
Kwa hiyo Khalid aliweza kutambua kwa sababu alitanguliwa kifikra. Kwani wale wachawi wa Firauni walipokuja, walipomuona yule nyoka anapotembea na meza meza, si walislimu wale? Walizidiwa. Tunatakiwa tuwazidi watu kwa mikakati na maendeleo. Walipona nyoka anatembea tembea na meza meza pale, wakaona huyu sio mchawi sasa. Anasema amanna bi rabbil alamin, tumemwamini Bwana wa viumbe wote. Anasema Firauni ndio mimi. Anasema Rabbi Musa wa Harun, sio wewe. Rabbi Musa wa Harun. Maana alipoambia tumemwamini Bwana wa viumbe wote, akasema mimi ndio mimi hapa. Wakamalizia akasema Rabbi Musa wa Harun, ambaye tumemwamini sio wewe.
Allahu Akbar.
Ile aya ile ilikuwa inaondosha kauli yake aliyosema kwamba ndio mimi hapa. Kwa hiyo walipozidiwa wakaona miujiza, wakaona maajabu ambayo ilikuwa hawakutasawwa, ilikuwa ni sababu ya wao kunyenyekea. Tutafikia lini tutoke kwenye maneno tuingie kwenye maendeleo? Maneno mengi, tutoke huko tuingie kwenye maendeleo, kwenye mikakati. Ni juzi nilikuwa katika jana, nilikuwa kwenye shule ile ya mabinti zetu kule Thamaratul Janna, nikamwambia kwamba nyinyi wasichana kuna maeneo matano yako wazi haya. Haya maeneo yanawadhuru sana mwanamke. Kuna maeneo matano makubwa. Haya maeneo kama haja ya ziba yatamdhuru na yatadhuru jamii, kwa sababu kuna maeneo hatujayagushika vizuri kama vile Waislamu na watoto kama vile wao. Kaambia kama vile mfano watoto wake kusoma afya, kuwa madaktari. Leo sasa hivi nimejifunika funika vizuri, lakini kesho nakupeleka hospitali ambayo sheka nje hapo, ukumbana na daktari amwambia mke wako ajiandae mimi naje, ili avue nguo zake awe hamuone, maana kumuona pale kidogo inakuwa sio vizuri. Jiandae mimi naje, ajifanya fanya hivi, akija uwe tayari. Na mbele sehemu hii inawadhuru na madhara makubwa sana kwako. Kila utakapojifunika mwisho yote unakuja kuwa uko tupu. Na tukufu wa Islam, Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam anakaa kwenye majlis, atakuja kumfanyia surprise ya ajabu yule mtu. Sababu lugha yake hata umwambie kuna nini hivi hata kuelewa, ataka kuona wewe ni nani. Lugha ya utawala, lugha ya maendeleo. Man yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, nani atakayeniletea kiti chake kabla hajafika. Qala ifritu min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Akasema ifritu min aljinn, jini mbeni mkubwa, anakwenda spidi kubwa, ambaye mimi nitakuletea kabla hujaondoka. Wa inni alayhi laqawiyyun, na mimi nina nguvu, kwa hiyo nitakwenda kuyakuta huko, na uwezo wa kupambana mpaka amin, na ni mwaminifu anayezungumza, sina khiana, hivi ninavyozungumza ndio hivi. Nabii Suleiman akaona pia huyu atanichelewesha. Endelea. Huyu atanichelewesha. Masafa yote haya kwamba mimi ilikuwa Nabii sana anakaa asubuhi mpaka kabla jua kupanda kwenye adhuhuri ndo anaondoka. Wale kuna masafa karibu masaa matatu manne hapa, huyu atanichelewesha huyu. Lakini jamani, utambue ni kilomita ngapi hizo? 2000 kwenda kurudi 2000, 4000 hizo kilomita. Hapo ni masafa ya mbali sana. Masafa ya kilomita hizo sio mchezo. Lakini nitakuletea bali kabla hujaondoka. Qala alladhi indahu ilmu min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Jamani, kuna mtu atakayeleta kwa haraka zaidi. Akajitokeza binadamu akasema mimi nitakuletea kabla hujapwesa. Fanya hivi tu utakuwa ushakiona.
Allahu Akbar.
Akasema, akataja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ambalo wanachuoni wamekhtalifiana sana jina gani ambalo limelitaja, lakini Ibn Hajar rahmatullah ametaja majina 14 kwenye Fathul Bari. Asema majina haya ndio inadhaniwa alitumia jina hili, japo sio sehemu yake kuyataja, lakini taja majina 14. Asema majina haya inawezekana katikati yake hapo inawezekana kuna hili, japo mimi nadhania zaidi alitumia jina hili. Je, kwa hiyo man yatina qala Suleiman nani ana atika bi qabla an taquma min maqamika, sema yule binadamu nitakuletea kabla, ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarf, nitakuletea kabla huja pesa, kabla huja gunya. Kifanya hivi kitu kwa akasema maneno ambayo aliyojua, na hiyo inaonyesha kwamba piki yake ilikuwa ni mufadhala kujifaharisha baina binadamu na jini. Mufadhala baina jini, kila anavyokwenda mbio ameishia binadamu anakwenda mbio zaidi, japo inawezekana sisi hatuna uwezo huo, lakini wapo binadamu walikwenda masafa ya mbali kwa muda mfupi sana, wala hatotokea kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniani kila watu wanavyotafuta vyombo vya spidi, haitatokea mtu kutembea spidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Hakuna kabisa. Kwa sababu yeye mwenyewe Mtume wa Mwenyezi Mungu kabla hajasafiri alifanywa operation kwanza awe mtu mwingine, kwa sababu mwendo sio mwendo wa kibinadamu. Yaani ulivyoumbwa wewe huwezi kutembea spidi hiyo, lazima ufike. Kwa hiyo Mtume Muhammad alifanywa operation wakati anampanda Buraka, na Buraka anapoona ndio alipo.
Allahu akbar.
Unajua huu mwendo sio mdogo. Yaani akiangalia naye ndio alipo.
Allahu akbar.
Yaani kama waanguka hapo na ndio unasagika zagika kabisa.
Inna lillahi wa inna
Kwa hiyo alipofumbua macho Nabii Suleiman anakiona kiti, asema hadha min fadli rabbi, hadha liyabluwani ashkur am akfur. Anipe mtihani niangalie nitashukuru ama nitakufuru. Kaandaliwa mazingira. Jamani, kuna watu, mimi narudia, kuna watu hawana lugha zaidi ya kuona maendeleo. Akaandaliwa mazingira, njia za kupita, nyumba ya kuingia. Yule mwanamke alipokuja tu aliuliza, amesema ahakadha arshuk, kichwa kama hichi. Kiangalia na mwanamke alikuwa na akili, anasema kama vile ndicho. Unaona, hakusema moja kwa moja ndio hicho, ndio hicho, lakini alijua ndio kile kimefikaje.
Allahu akbar.
Nataka nimlinganie, sina lugha zaidi ya kumuonyesha maendeleo, nimuonyeshe mimi nani. Unajua wakati sisi tuna ile hali fulani, hata ukifika sehemu ukijitaja, jamani, mimi alhamdulillah, mimi nimesoma, mimi ni mwanasheria, mimi na degree 2 au na degree 3, yani pia kama vile ujifaharisha. Ufike sehemu watu ukisema mbele za watu, na mimi sina elimu, nimekuja tu hapa, nimelazimishwa. Ni kweli tuna tawadhu ambayo saa nyingine sio sehemu yake. Hata kutaja ile mumayizati ambayo wewe unayo, pia watu wanakuangalia vibaya. Yaani kama ni mtu ambaye wajikweza hivi nini kadha. Ala kulli hal, kiti mwanamke alipoulizwa asema kama ndio hicho, akaambia udkhulu sarha, aingia ndani ya gorofa lile, kwenda kupita zile njia zake tu anapita, anaona kama vile anapita kwenye maji, akavuta nguo zake, madini yaliyopigwa pale na nini hivi, anadhani anaingia kwenye maji. Akamwambia bwana, hiyo ni sarhum mumarrad min qawarir, hiyo sakafu imesakafiwa na vioo ndani kama kuna maji. Jenzi zamani na Dula Usman tayari ameshapita. Leo mkipita tu kuna samaki wacheza cheza hivi waona maajabu siku nyingi. Mwanamke alipoona namna ile akasema, rabbi inni dhalamtu nafsi, Mola wangu nimedhulumu nafsi yangu, wa aslamtu ma Suleiman lillahi rabbil alamin. Hajalinganiwa jamani, hapa tukiangalia hajaambiwa lolote. Hizi aya ukizisoma zote hajaambiwa mjue Mwenyezi Mungu, hajaambiwa nini, kaona maendeleo. Sema rabbi inni dhalamtu nafsi Umedhulumu nafsi yako. Wakati mwingine unapata hadaa na kiburi kwa kuwaona watu wakiwa hawana kitu. Maendeleo ni lugha nzuri mno ya dawa Allah azza wa jalla. Tena wakati mwingine ndugu zangu Waislamu hasa wa eneo hili tuna haja kubwa sana, kwa sababu nyinyi mna changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana. Maeneo ya pwani pwani Uislamu umeingia mapema, takriban kuna maendeleo kwa kiasi fulani, pamoja kwamba bado hajafikia hivyo, lakini maeneo yetu ya kanda ya ziwa huko kuna changamoto kubwa sana. Tuna haja tuweze kujipinda, tukifanya vituo vyetu viwe na thamani, tuingize hela na tuwe na moyo wa kujitolea, kwa sababu unachokifanya unanyanyua bendera ya umma wa Kiislamu. Mtukufu wa Uislamu. Haya nayazungumza wallahi yatakiwa ilikuwa yaende mbali. Nashukuru ndugu zangu kuweza kurusha muhadhara kwenda mbali, lakini wallahi natamani ufike mbali mno, kwa sababu kuna mafahimu ambayo sio sahihi. Ufahamu hata Mwenyezi Mungu man harrama zinata Allah, nani alharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu, wa tayyibati min arrizq, na akaharamisha vyakula vitamu. Nani? Allah hajaharamisha hilo. Tuna haja kubwa sana tupange mikakati yetu vizuri, vituo vyetu viwe vizuri, na tufanye maendeleo, tuweke mipango ya muda mrefu, ya muda mfupi, ili iwe ni sababu ya vizazi vyetu kuja kujifaharisha na maendeleo. Na kuna baadhi ya watu wallahi wanaangalia tu maendeleo yakijitokeza tu, unakuta ghafla wanakuja kujitokeza bila kufanya. Kuna mmoja aliingia ofisi, tukaangalia ofisi ya shekhe vile ilivyokuwa imewekwa vizuri, akasema huu ndio Uislamu, hakika ndio Uislamu. Mimi na furaha sana. Kuna siku moja nilikuja Mwanza katika miezi iliyopita, nikakuta katika Masjid ya Bedi kuna paki ya shekhe. Nilipiga wallahi, nikapiga picha, nikafanya video fupi, nikasema jamani, maimamu katika nchi yetu ya Tanzania angalau maimamu wafike hapa. Yaani imamu unaswalisha watu qiyamul layl usiku, alafu una kijibasikeli au una pikipiki. Yaani matukio mazito zito. Umma unaoswalisha umma hawajui nafasi ya imamu wao. Umma wallahi, nimshukuru Mwenyezi Mungu ndugu zetu wale ambao wamekuwa ni sababu kutusapoti. Kuna watu waliotusomesha, lakini wallahi kuna watu wametubeba kueneza elimu. Wallahi naomba Mwenyezi Mungu kila wakati Mwenyezi Mungu awazidishie. Wallahi kwa mazingira haya ngumu sana. Kuna watu nasema wallahi wamenibeba na Allah ndio kawatuma. Yaani sihitaji chochote ninachokihitaji ambacho kipo mikononi mwake mimi nitakifanya. Nachukua ninachokihitaji. Wallahi naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye wepesi kwa mambo yako. Tukufu wa Uislamu, napenda kumalizia muhadhara huu. Naona muda umeshaingia, muda wa sala. Naomba nitaje nukta moja ya ajabu sana. Ya ajabu. Tuangalie upande wa wenzetu walivyo na mikakati yao. Siku moja nimeshamaliza masomo na mizigo yangu airport nimeitia kwenye cargo, nimekuja Dar es Salaam airport pale nachukua vitabu vyangu, baadhi ya bidhaa ambazo nilikuwa nazo. Katika kupeleka pale ni kitambulisho pale nini hivi kala ngalo mzigo na utoe, mpaka kuna sehemu kama kuna kitu kinachotakiwa kama ndio mimi. Vitu vyote viko mikononi kwa watu wanafanya kuandika andika, na mimi na haraka nipate kutoa ni wai gari. Mwisho nikabidi nitoe shahada yangu ina picha na nini, ambapo nimemaliza degree ya pili kipindi hicho. Nikaipeleka nikampa mwanamke mmoja sio Muislamu. Basi aliniangalia mara mbili mara tatu. Bado kipindi hicho bado ni kijana kabisa yani. Angalia mara mbili mara tatu. Nimemaliza masomo 2011, degree yangu ya pili. Kwa hiyo akanitazama. Mwisho akaandika andika pale, afa akaniambia, wewe ungekuwa kwetu wala usingefanya wewe kazi hizi. Wangekuja watu, sio wewe. Wewe mkubwa au mdogo? Kwetu ukija mdogo. Watu wamewekeza hela chungu nzima wala siwajui. Ukiambiwa ile ada kwa unalipiwa gharama zako mpaka kumaliza masomo, wala Sio hela ndogo, sitaki kuwatajia, lakini mngeniambia ningewatajia. Gharama kubwa sana. Sababu wamechukua watoto 40 wakawatafutia nyumba kuwapangishia nyumba ya gorofa kubwa ya gharama. Mimi nimeishi Sudan, kama nimeishi wapi sijui. Shekhe yoyote duniani ambaye ana fani maalum analetwa Sakani, tunamuona pale. Mimi kuna mashekhe wa Saudia nimeona wanaletwa pale. Yaani shekhe ana elimu kwamba wao wanamhitaji, kuna kufanywa booking mapema, tunaletewa pale. Wenyewe walikuwa kusema tauhidi Sudani haipo, waliosomesha Saudi ni madaktari kutoka Saudia wanakuja kusomesha pale. Huku unakwenda jamia na huku unaletewa mashehe kuja kusomesha Saka. Ala kulli hal. Na shekhe tukimtoa au shekhe amesoma vitu mbalimbali. Mimi kozi yangu ya mwisho nimefanya kozi ya udereva. Yaani hapa kama utanipa fursa unaendesha.
Allahu akbar.
Yaani kama singekuwa shekhe ningeingia kwenye mafunzo nikaendesha magari. Yaani umeandaliwa wallahi kufanya kozi ya biashara, namna kuingia sokoni. Sio ile kwamba ile ni haramu na halali peke yake, la, fanya kuingia sokoni uuze na kununua. Umeingia kufanya kazi ya udereva, kufanya kozi, umefanya kozi ya kompyuta, tena kozi mbili ambazo za kompyuta, alhamdulillah. Yaani kuna kozi hizi za masala ya kifamilia. Yaani mimi nikifanya kozi kama vile semina za kuhusu masala ya familia na nini, yani si kozi za kubabaisha, kozi za kuandaa mwanafunzi, yani kama wewe kumlea mpaka kufikia katika level nzuri. Yani hata mimi natakiwa niwe na safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu, kwa sababu wewe ukiondoka wewe umeacha mtu. Uwe na safu unaitengeneza kama sheikh, yani umejengwa sehemu tofauti. Ala kulli hal, anaambia ungekuwa kwetu wewe usingefika hapa, wewe mkubwa. Shahada hii. Na jamani, sio fakhar, shahada yangu sio mbaya. Mimi nilifanya vizuri sana kabisa, alhamdulillah.
Allahu akbar. Barakallah.
Na aniambia vile, alafu anaambia lakini nakuonea huruma sana, utakwenda kufa njaa kwa Waislamu, utakwenda kufa njaa. Yaani tumesomeshewa kichwa chetu, mtoto wetu, alafu usishangae pia wakaja watu pia wasikusupport wakakupiga vita. Wallahi subhanahu wa ta'ala, nikifika na ndugu yangu mmoja yuko hapa Mwanza hapa, na nitamhifadhi jina. Huyu kijana mmoja wa ajabu sana. Huyu kijana hata sijui ilitokea nini. Huyu kijana mimi niko masomoni, alikuwa baada ya sijui kitu gani kapenda, lakini ilikuwa akinitumia 300,000 kila mwisho wa mwezi. Yuko hapa Mwanza. Kila mwisho wa mwezi mpaka amemaliza masomo. Na nilipomaliza masomo nikamwambia Sheikh njoo Mwanza. Lakini siwaambii. Ananiambia njoo Mwanza. Akamwambia hapana, mimi katika sehemu zangu ambazo nimezipanga kuishi, nimepanga maeneo matatu. Eneo fulani nikishindwa niende sehemu fulani, nikishindwa sehemu fulani niende fulani. Maeneo yangu matatu hayo ndio ambayo nimepanga mimi nikaishi nifanye dawa. Kwa leo nimeamua nikae Tanga. Akaniambia basi sababu ushaanza kazi huko nitapunguza iposho. 200,000 kila mwisho wa mwezi. Yaani mpaka tumekuja kupoteana kwenye miaka sio ya mbali sana. Mwambia Sheikh, sasa ushakuwa shekhe mkubwa, umeshakaa vizuri, basi wewe endelea na dawa. Ukitokea jambo utanipigia simu. Lakini wallahi sikufichi. Kuna baadhi ya matukio yalikuwa yakijitokeza nikimkumbuka yule dada, utakwenda kufa njaa. Kuna baadhi ya matukio mengine sio vizuri kuweza kuyataja. Lakini kuna siku umekwenda kuswalisha Idi, umma umejaa, umma Idi, alafu mmekuja na basikeli, umma.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Na bahati narudi na binti yangu, nafika eneo fulani, gauni lake laingia kwenye njiti la saba saba mpaka la pasuliwa. Yaani mpaka ile kelele mpaka leo naikumbuka. Namfunga funga, namweka kwenye basikeli na yaani ndimwaga machozi ndilia. Umma wa Kiislamu mpangilio yake, hata tukiletewa kitu maendeleo kwetu kuweza kukienda inakuwa ni vigumu sana. Watukufu wa Islam jamani, Wallahi kwa muhadhara ambao nimeweza kutoa, naomba iwe ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufanyia wepesi kwenye mambo yetu, na Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika wale ambao wenye kusikia mema na kuweza kuyafanyia kazi.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahu akbar.
Jazakallah.
Barakallahu.
Jazakallah.